Ukuaji wa kanisa au kukua kwa kanisa. Kanisa ni kiumbe hai, lilizaliwa, linaendelea kukua, linaendelea kuongezeka na kuwa na mahitaji yake yote ya msingi yanayohitajika. Jamani, amina. Na kanisa linakuwa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, kanisa linakuwa kiroho. Eneo la pili, kanisa linakuwa kiidadi. Eneo la tatu, kanisa linakuwa kijiografia. Jamani, amina. Na haya yote tunayakuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tafadhali nikuombe tena, kasome kitabu cha Matendo ya Mitume chote. Naweza ukakimaliza kwa siku moja au siku mbili kwa kadiri ya ratiba yako itakavyokuwa, lakini utaona namna ambavyo kanisa lilikuwa linaendelea kuwa na kuongezeka na kufika hata misho ya nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na upinzani mwingi ambao kanisa limekutana nao, bado liliendelea kukua. Na kanisa tumelitafsiri katika maeneo makubwa manne. Tumesema kanisa ni jengo, lakini pia tukasema kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu, lakini pia tukasema kanisa ni mtu mmoja, wewe ni kanisa, mtu mmoja. Lakini pia tukasema kanisa ni mwili wa Kristo. Sawa, watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaandika kitabu hiki anaitwa Luka. Aliandika na kitabu chake kile cha Luka ambacho tunaviunganisha pamoja na hiki cha Matendo, ambapo kile cha kwanza tunaita volume 1, hiki cha Matendo ya Mitume tunaita volume 2, ambapo tunasema hakumalizia kitabu cha Luka, kabidi amalizie kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinaunganishwa kama ni part 1 na part 2. Sawa, watu wa Mungu. Lakini pia kusudi la kuandikwa kwa kitabu hiki ilikuwa ni kutoa takwimu sahihi za ukuaji wa kanisa. Sawa. Lakini pia Dr. Luka alikuwa anamwandikia mtu mmoja ambaye tunajulikana kama Theofilo. Wataalamu wanasema kitabu wanakadiria kwamba kitabu kiliandikwa mwaka wa 63 mpaka wa 70 baada ya Kristo. Jamani, amina. Na leo tutazungumzia eneo moja tu la ukuaji wa kanisa katika hayo matatu niliyokuambia, kiroho na kiidadi, lakini pia kijiografia. Leo tutazungumzia kipande kimoja tu cha ukuaji wa kiroho. Na ukuaji wa kiroho ni msingi wa kukua kwa kile kipande cha pili ambacho tunaita kiidadi, alafu ni msingi pia wa kuongezeka kijiografia. Msingi mama ni hii pointi ya kwanza ambayo ni kukua kiroho. Jamani, amina. Kanisa linapaswa likue kiroho. Msingi wake mkubwa wa kuliendesha, msingi wake mkubwa wa kulipeleka mbele, msingi wake mkubwa wa kulifanya listawi na kuchanua ni ukuaji wa kiroho ambao umegawanyika katika vipengele kadhaa. Viko vingi, yamkini nitasema vichache, lakini hivyo vinalisababisha kanisa liendelee kukua, kanisa liendelee kuongezeka, kanisa liendelee kustawi, kanisa liendelee kupanuka. Na ninapoendelea kusema kanisa, naomba uliunge mkono katika makundi yote hayo manne ambayo nimekutambulisha. Kama jengo linapokuwa kanisa, majengo yanatanuliwa. Amen. Tunajenga kule jengo kubwa kwa sababu tunaona tunakuwa, ndio watu wa Mungu. Kanisa linapoendelea kukua, kuna vitu vingi sana vinafanyika ndani yake. Mojawapo, jambo la msingi kabisa, tumesema kukua kiroho, lakini neno la kiroho Kinachoitwa kitu cha kiroho haliwezi kwenda. Sisi wa mwilini tusipopata vya mwilini hatuwezi kustawi. Kanisa kama linatakiwa kukua kiroho, basi lazima lipate mtu wa kiroho, na mtu wa rohoni si mwingine, ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Kanisa linapokuwa naye linastawi, linakuwa, linaongezeka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja mmoja anakuwa, anaongezeka. Na ndio maana utagundua wakati wa kanisa la kwanza, wakati msingi unawekwa, walikaa mahali fulani, wamekusanyika, wanaingoja ahadi ya Baba, wanaingoja nguvu ya uwezesho wa kukua kwa kanisa. Na hapa walikaa, walikuwa wanaomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa likue, lazima likae katika maeneo kadhaa. Maombi ni sehemu ya kulikuza kanisa ambayo yanamleta Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Kanisa lazima liombe. Kanisa lazima limtafute Mungu. Kanisa kama kusanyiko lazima tumtake Bwana na nguvu zake. Lazima tumwite Bwana na uweza wake. Wewe mtu mmoja lazima umtake Bwana na nguvu zake. Sisi kusanyiko lazima tumtake Bwana na nguvu zake. Na nataka nikwambie, kadri tunavyomtaka Bwana na nguvu zake, kadri tunavyomwita Bwana na nguvu zake, yako mageuzi yatatokea katikati ya kanisa, yako mageuzi yatatokea kwa mtu mmoja mmoja, yako mageuzi yatatokea kwa kusanyiko zima. Mambo yataanza kubadilika, yaliyokuwa magumu yatakuwa marahisi, yaliyokuwa changamoto yatarahisishwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya uwezesho ipo ambayo ni Roho Mtakatifu. Na kanisa linaomba katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mchana wa leo, Roho akiwepo, kanisa linaomba, kanisa linatiwa nguvu, kanisa linauishwa, kanisa linawezeshwa, kanisa linakuwa, mambo yanabadilika. Hautabaki pale pale, lazima mageuzi yatokee. Hautabaki katika hali ya udhaifu, utaomba na mambo yatatokea. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Na kwenye maombi tunasema kuna matokeo yasiyo ya kawaida. Kwenye maombi tunajazwa tena, kwenye maombi tunauishwa tena, kwenye maombi tunainuliwa tena, kwenye maombi tunatiwa nguvu tena, kwenye maombi tunapokea hata uponyaji wa nafsi na roho na mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, neno la Mungu linahubiriwa kwa ujasiri. Tutalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29, lakini pia na ule mstari wa 31. Naomba tusome.
Bwana ayaangalie matishio yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu kufanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Amen.
Hata.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapokuwa, tunahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Hatuogopi chochote, hatui na shaka lolote, tunasimama nalo kwa ujasiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zimeandikwa Yesu anaponya, zimeandikwa Yesu anafanya maajabu, zimeandikwa Yesu anafanya miujiza. Mimi ninao ujasiri wa kukuambia haya maneno ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anafanya maajabu, Yesu anafanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Yesu anabadilisha maisha, Yesu anatengeneza watu, Yesu anafinyanga watu. Ninao ujasiri Nilipokuwa nakisoma hiki kitabu, niliposoma sura ya 3, nikaona Petro jinsi walivyomponya yule kiwete kwa jina la Yesu. Lakini pia nikaona jinsi ambavyo Petro alihubiri watu 3,000 wakaokoka kwa wakati mmoja. Lakini pia nikaona jinsi ambavyo watu wengi waliponywa magonjwa yao na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili. Lakini pia nikaona jinsi ambavyo Petro alimfufua Dorcas ambaye alikuwa amekufa. Lakini pia nikaangalia ambavyo Petro alimponya yule mwanamke, yule baba ambaye alikuwa anaumwa kwa miaka 8 akiwa amepooza, ambaye anaitwa Ainea. Alafu huku nyuma nikaona wakuu wa makuhani walikuwa wanawakataza wasitumie jina la Yesu. Unanyamazaje kutumia jina la Yesu lenye matendo makubwa ya ajabu namna hiyo? Unazuiliwaje na mtu? Unakatazwaje na mtu? Wewe ambaye umeona Yesu amefanya mambo makubwa ya ajabu, unawezaje kukatazwa ukanyamaza? Iwe kwa kufa au kuishi, Yesu atatangazwa tu, matendo yake yatatangazwa tu, nguvu zake zitatangazwa tu. Jamani, amina. Na hawa ndugu zetu walipokuwa akina Yohana na Petro walipokuwa wametishiwa, wakaambiwa mnyamaze, msiseme tena kwa jina la Yesu, msifundishe tena kwa jina la Yesu. Wakasema hivi, ni halali kuwasikiliza wanadamu au kumsikiliza Mungu? Sisi tutamsikiliza Mungu. Yale tuliyoyaona tutayatangaza, yale tuliyoyashika tutayasema, yale tunayoyaweza kwa jina la Yesu tutayafanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo wakakusanyika na kusanyiko la wenzao kuwapasha habari. Maandiko yanasema walipokusanyika wakamwita Bwana, wakamtaka Bwana na nguvu zake. Bwana hakunyamaza kutoka kwenye kiti chake cha enzi, akasema mkiniita nashuka, mkiniita lazima nitokee. Walikuwa wanamuita wakasema, Bwana, yaangalie matisho yao, tunakuomba sasa unyoshe mkono wako kuponya, kufanya ishara na maajabu vitendeke kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu Kristo. Na baada ya kuomba, mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri na kwa ushujaa. Na mimi nasema mchana wa leo Yesu anaweza. Mchana wa leo Yesu ana nguvu. Mchana wa leo Yesu anaweza kuponya. Mchana wa leo Yesu anaweza kutenda maajabu. Mchana wa leo Yesu anaweza kufanya ishara kwenye maisha yako. Anaweza kuandika historia mpya kwenye maisha yako. Anaweza kukuanzishia ukurasa mpya ambao si wa kawaida. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Kuponya anaweza. Kufungua anaweza. Kubariki anaweza. Kubadilisha anaweza. Kufungua njia anaweza. Kufungua njia anaweza. Hakuna linalomshinda. Na wenzetu waliposema, Bwana unyoshe mkono wako uponye, ufanye ishara na maajabu vitendeke kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu Kristo. Na mimi mchana wa leo nasema Yesu kwa mkono wake akuponye, kwa mkono wake akuponye. Wewe uliye mgonjwa upone, pokea uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uponyaji, uponyaji wa afya yako. Yesu anaweza, usiteseke. Yesu anaweza, anaweza, anaweza kufanya maajabu, Anaweza kukuwekea alama ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako. Anaweza kukufanyia agano lisilo la kawaida. Yeye ni Bwana wa maagano. Aliagana na Ibrahimu akasema utakuwa na uzao usio wa kawaida. Anaweza kufanya agano na wale wasio na watoto, akatangaza agano la uzao mkubwa usio wa kawaida. Anaweza kufanya agano na wewe kwa utukufu wa jina lake. Jamani, amina. Anaweza kafanya agano la kukubariki. Anaweza akakuwekea alama ya kukuinua. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Viwete walitembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona, wafu wakafufuliwa. Awe awe ah, nisikilize vizuri. Wafu walifufuliwa, vipofu wakaona, viwete wakatembea, waliopooza wakainuliwa. Ni neno gani ambalo Yesu hawezi? Ni neno gani ambalo Yesu hawezi? Nini ambacho hakiwezi kwenye maisha yako? Kuna wakati nilikwambia ni swala la muda tu. Nilikwambia ni swala la muda tu. Kumbushe jirani yako tena leo, mwambie nipe muda. Nipe muda. Usinione hivi leo. Kesho yangu inang'ara. Kesho yangu inang'ara. Kesho yangu inang'ara. Kesho yangu hakuna giza. Kesho yangu inawakawaka. Kesho yangu ina nuru ya kutosha. Usinione hivi leo, mimi sio wa chini, mimi ni wa juu, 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 mimi ni wa juu. Alipo Yesu, mimi ni wa juu, mimi ni wa viwango vya juu. Maisha yako ni ya level za juu, elimu yako ni ya level ya juu, mipango yako ni ya level ya juu, mambo yako ni ya level ya juu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, amini tu, anaweza, anaweza, anaweza. Yule ombaomba wa pale kwenye mlango mzuri wa hekalu alijulikana kama ombaomba. Watu walimtambua kama ombaomba. Inawezekana kuna namna ambavyo watu wanakutambua. Inawezekana kuna namna watu wanakuelewa. Inawezekana kuna namna ambavyo watu wamekuwekea mipaka. Inawezekana kuna namna ambavyo unaeleweka. Wakupe muda tu. Nataka nikwambie, saa ya mzee wa siku ikifika, anapindua mambo ya chini yanaenda juu, juu, chini. Bwana anapindua. Waliokuwa wanamuona yule ombaomba wakadhani atabaki ombaomba, lakini nataka nikwambie, majira yalipofika hakubaki ombaomba tena, akasimama akaanza kurukaruka akimsifu Mungu. Yule ombaomba sasa anamsifu Mungu kanisani. Amekuwa mwimbaji ghafla. Jamani, amina. Amekuwa mwimbaji ghafla, badala ya kuombaomba, Bwana akaweka kipawa cha kumsifu Mungu ndani yake. Wapendwa, amina. Lakini Bartimayo kipofu, na yeye alikuwa ombaomba. Alipokutana na Bwana mkubwa, mambo yaligeuka, mambo yalibadilika, mambo yalibadilika, mambo yalibadilika. Yamkini yako maisha unaishi kama kipofu. Nataka nikwambie, Bwana atakufungulia macho, utaona mbele, utaona mbele. Inuka uone mbele, inuka uone hatima yako, inuka uone hatima yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Walioitwa wagonjwa baada ya kukutana na Yesu wakaitwa wazima na wenye afya. Jamani, amina. Walioitwa wamepooza baada ya kukutana na Yesu waliponywa, wakainuka, wakatembea kwa miguu yao. Namwamini Yesu, namwamini Yesu, namwamini Yesu. Kanisa linapokuwa, uponyaji unatembea, uzima unatembea, afya njema inatembea, na majina haya katika jina la Yesu. Uzima huu unatembea kwako, afya inatembea kwako, uponyaji unatembea kwako katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima na afya njema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa linapokuwa, mambo yaliyokuwa yamekufa yanafufuka. Jamani, amina. Mambo yaliyokuwa yamekufa yanafufuka. Haleluya, haleluya. Vilivyokuwa vimekufa kwenye maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu kurejeshewa uhai tena. Elimu iliyokuwa imekatika, ilikuwa imeishia njiani, natangaza kuinuka tena, kuendelea na masomo. Biashara iliyokuwa imekatika, natangaza kuendelea tena kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Mambo yaliyokuwa yanakufa yanafufuka, yanainuka tena. Kanisa linapokuwa hai, kanisa linapoendelea kuwa hai, kukua na kuongezeka, vitu vilivyokuwa vimekufa vinahuishwa tena. Waliokuwa wamekufa kiroho wanainuka tena. Waliokuwa wamezima kwenye maombi wanainuka tena. Waliokuwa wamezima kwenye huduma wanainuka tena. Waliokuwa na hali mbaya wanakuwa na hali njema katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni chombo cha moto. Hakuna anayeweza kukugusa akawa salama. Wewe ni chombo cha moto, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni silaha ya Bwana, wewe ni rungu la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Wapendwa, amina, amina. Wapendwa, amina. Kanisa linapoendelea kukua, vipawa na karama mbalimbali vinazaliwa. Amina. Vipawa na huduma vinazaliwa ndani ya kanisa. Watu wanapata mafunuo, watu wanakuwa na imani kubwa, watu wanainuliwa, watu wanatiwa nguvu. Jamani, amina. Asubuhi nimeona rafiki yangu mmoja amevaa t-shirt imeandikwa dunia hii ni ndogo sana, haiwezi kutushinda. Hiyo ni imani kubwa. Wakati wenzio wanalia na dunia, yeye anasema hii ni ndogo sana, ndogo sana, changamoto zake ni ndogo sana, haziwezi kutushinda. Jamani, amina. Na maandiko yanasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu katika Kristo Yesu. Jamani, amina. Wapendwa, amina, amina. Usiogope chochote, usitishwe na chochote. Kanisa linapoendelea kukua, yako mabadiliko mengi yanatokea, huko ushindi mwingi unatokea, karama na vipawa mbalimbali vinazaliwa. Nataka nikwambie, usijidharau hivyo ulivyo. Bwana ataachilia vipawa, Bwana ataachilia karama, Bwana ataachilia huduma ndani yako. Utakuwa chombo kinachomfaa Bwana, utakuwa faida kwa kanisa, hautakuwa mtu wa hasara. Jamani, amina, amina, amina. Wapendwa, amina. Ishara, miujiza na maajabu ni sehemu ya kanisa. Sawa, watu wa Mungu, ni sehemu ya kanisa, na wewe ndio kanisa lenyewe. Nione mikono ya wagonjwa. Wewe ambaye ni mgonjwa, umetibiwa, umetibiwa, mambo yanakuwa, Kwamba uinue mkono wako juu. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, njoo.